Kusema
Alirifaa kwanza nyuma kwa
Wewe ni mwanapenda siasa.
mimi ni mwanaharakati wa ukombozi. Harakati na ukombozi ndio kitu ambacho
Ila Roma amekataa. Roma amesema yeye msanii kuanzia leo.
naikataa sana siasa kwa nguvu zangu zote, na sipendi siasa na siwapendi wanasiasa walio wengi.
Subiri kwanza. Hiyo Facebook ulirifaa kwanza.
Sana
Okay, tell me.
Mwanasiasa ni mtu ambaye anatengeneza maneno yake, anayapanga vizuri, mikakati yake anaipanga vizuri, akiwa anajua kabisa mingi yake haiwezi kutekelezeka, lakini anaenda anawafesi wale watu, ana ujasiri wa kuongea kitu cha uongo mbele za watu.
Yaani subiri nikurahisishie. Kwa sababu tumemsoma Darwin, anasemaje? Darwin anasema kwamba mwanasiasa, historia inaonyesha tulianza kama nyani afu ndio tukawa binadamu.
Kaka atanisaidia hapo.
Sasa mwanasiasa ana prove kuwa vice versa, anakuja kama binadamu afu anageuka nyani.
Nadhani umeelewa falsafa yake, umeelewa.
Unaelewa vizuri.
Yaani anakutoa kule kwenye mwelekeo mzuri, anakujaribu kukurudisha ambako wewe hutegemei kwenda.
Sawa.
Kifikra tu, wala sio kwa nguvu. Anayachukua mawazo yako, anayachezea anavyotaka. Mwisho wa siku unaamini da, bila fulani, bila fulani.
Ndio mwanasiasa.
Kuna wanasiasa walikuwepo bwana. Walikuwa hadi gari zao zinasukumwa, yani wasitumie mafuta.
Sawa. Sawa.
Lakini mwisho wa siku walikuja wakaonyesha makucha yao, wengine
Mwanaharakati ukoje?
Mwanasiasa anaweza kama mwanaharakati na mwanaharakati akawa mwanasiasa.
Na mwanaharakati ukoje?
Mwanaharakati ni mtu ambaye anasimama kwenye haki, kwenye ukweli, kama hao kina waliokuwepo kina Luther King,
Pasina kujali maslahi binafsi.
bila kujijali yeye.
Yeah.
Kama mimi nilivyokuwa nazungumzia yale mambo, sikuwa nazungumza kwa faida ya Kala Jeremiah, nilikuwa nazungumza kwa faida ya taifa langu ambalo labda sasa hivi kuna mikataba ya madini ambayo imesainiwa ya miaka 100.
Swali linakuja. Kwa nini umekuja kuongea saa hizi baada ya kuwa Kala Jeremiah mwenye tuzo tatu? Na sio yule.
Hilo swala.
Na sio before that.
Wimbo wangu wa kwanza.
Unahisi kwamba hakuwa na fedha ya chini ya meza? Unajua fedha ya chini ya meza.
Nisikilize Bwana Faridi.
Mimi naona subiri, ngoja subiri.
Nisikilize Bwana Faridi. Nisikilize, ngoja kwanza niongee mimi.
Nakutaka nikutetee kwanza, relax.
Ngoja kwanza niongee. Ngoja kwanza, ngoja nimjibu kwanza.
Subiri.
Ngoja nimjibu kwanza kwa hoja.
Yuko sahihi kuongea sasa hivi akiwa tayari ana tuzo tatu kwa sababu ngoja, kwa sababu tayari ana power ya kuweza kwa yani ya kwa
No.
Ana convincing power.
convince, ana convincing power ya kuweza kuconvince watu kumsikiliza.
Hapana, mimi nakataa.
Lakini mimi nataka ni edit kwanza kitu.
Mimi nakataa kabla kala hajasema.
Nani angemcomment hiyo angeandika hiyo mambo ya Lowassa kama hajulikani?
Hapana, hapana. Sikiliza.
Kataongea bo.
Haya anayoyaongea Kala alishaongea nyuma. Lakini hayakuonekana kwa sababu
Ehe, Roma anajua vizuri.
Hakuwa anaonekana.
pengine
Watu hawakuwa ile tension.
yaani kuna vitu ambavyo nyuma hata mimi nilikuwa nikiweza kuviongea, unaweza ukajaji tu, nyimbo ya Mwasiti sijaikubali.
Fid Q ukuona kule.
Lakini after tuzo ukisema hicho kitu utaambiwa no, tuzo zinakufanya unakataa
Ukuona kumbe. Post yake.
Uongee hichi kitu.
wenzako, wakati ni kitu ulikisema.
Awe he.
Kwa hiyo Kala mimi namtetea, alishasema miaka mingi ya nyuma.
Kwa mfano wimbo wangu ambao unaitwa Azimio la Arusha ambao uko kwenye albamu yangu ya Pasaka ambayo ilitoka mwaka jana. Kabla ya tuzo zozote. Mwaka jana ndio nimetoa mimi albamu yangu.
Inaitwa Pasaka.
Ehe. Mwaka jana mwezi wa 12 ina nyimbo 23.
Ina nyimbo 24 au 23? 23.
Kuna wimbo ambao unaitwa Azimio la Arusha ambao kuna mistari ambayo nimesema hivi. Walipiga dili wakamsakizia Lowassa ili kuficha serikali. Mali zetu wameshapeleka mbali, hazionekani kaka kaburi la balali.
How sure you are?
Cheki jamaa mnafiki kweli.
Sasa huyu sasa anakuja kwenye siasa sasa.
Na
Ukiuliza swali hilo tayari hiyo ni siasa.
No, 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 no.
Sio harakati. Proof.
Sikia, sikia.
Sio harakati, proof wewe.
Vitu waga vinaongelewa kwa proof. Ushaelewa vizuri.
Ushahidi.
Kumbuka kwamba hauwezi kushinda debate kwa maoni tu.
kwa maoni bila
Sawa kabisa.
Sasa hivyo vitu ukivitaka sasa ndio hao watu wengi ambao walikurupuka
Bila data.
Big up.
siku hiyo wakawa na comment. Unasikia?
Utashangaa sana, mimi ni profesa chuo kikuu cha ghetto kabisa.
Nakuona
Hiki kitu wale wananchi labda na waongoza.
Na muda huo wote wakati tunadiscuss hivyo, kumbukeni kuna mtu alimtuma Rizwan akaongea na mshahara wake.
Ah, yeye ndo alimtuma, huyu ndo alimtuma Rizwan.
Huyu ndio alimwambia hizo
Anaitwa
hizo bei.
business.
Izo B.
Kumbe umemsahau mwanasiasa.
Msaidie Kala na ndugu yangu hapa nani
Roma.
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 Hapa.
Kitu kimoja. Ya mwanasiasa na mwanaharakati. Wake watu wengi sana wanachanganya.
Wanachanganya sana hivi vitu. Na wanaharakati wengi wanakuja kuonekana wanasiasa baadaye, lakini si kweli.
Wanachanganya sana hivi vitu. Ndio nataka kuna kuwa mwanasiasa na kuna kupenda siasa na kuna kuwa mwanaharakati, lakini huwezi ukapenda harakati.
Ni ukweli.
Harakati hazipendeki.
Hivi kwa mfano Sugu ni nani?
You get me?
Labda mimi sijui.
Sasa katika hivi labda ndo nataka nikusaidie kidogo kwa muono wangu mimi, lakini unaweza ukatofautiana nao pia vile vile. Siasa si uongo. Hicho cha kwanza ukijue.
Yaani hiyo kauli tangu nimezaliwa naisikia hiyo.
Leo unaisikia.
Hata mimi naisikia leo.
Ana nani?
Siasa si uongo.
Ila wanasiasa ndo waongo.
Ndoka nimezaliwa mimi nyuma.
Mwanasiasa unaweza ukawa muongo, lakini siasa sio.
Lakini
Kwa sababu gani?
Kwa hiyo kauli yako ni kama ile ya kurap sio uhuni, isipokuwa kuna wahuni tu wana rap.
rap si uhuni, lakini kuna waongo na rap.
Siasa ni kitu
Okay.
kinacho tafsiri uhalisia.
Jamaa bwana.
Sijui kama tuko pamoja. Yaani siasa inatafsiri uhalisia. Kwa mfano maisha unayoishi wewe kila siku ni politics.
Yeah, ni siasa.
Kwa sababu gani? Yaani leo kwa mfano ukitaka kutoka hapa tunaulizana Mnaenda wapi? Tunarudi Dar es Salaam, alafu baadaye tunapanda ndege kwenda Mwanza, sijui Shinyanga, mnaanza kuulizana distance ya kutoka pale kwenda. That is politics. Siasa ingecheza vizuri, inawezekana mngepata usafiri wa direct wa kwenda Kahama, mkawa mna usafiri.
Na siasa hiyo hiyo
Lakini kwa sababu siasa pale zilicheza vibaya, hamkuweza kufanya hivyo. Na kuna mtu ana
Sasa
Mimi sasa
uwezo
mzee
nimekuelewa vizuri.
wa
hapo
Nimekuelewa sasa vizuri.
kukodi akaenda.
okay, ngoja nijibu swali moja hapo, kuna kitu unisaidie.
Nadhani hapa sasa inabidi tuzitofautishe siasa.
Au angalia nimalizie.
Sasa ngoja tuendelee, inaweza
Mapenzi ni siasa.
bado sijafika huko. Nataka
inategemea mapenzi sio siasa, isipokuwa ukiwa mapenzini ni siasa.
na kueleza siasa.
Yeah.
Yaani nataka nije kuelekea kwamba hiyo haimbi siasa.
Sasa ndio umesema nini hapo? Sijaelewa ulichosema bwana Farid.
Kwa sababu kama kwa kuimba siasa basi everyone ana
Narudia, mapenzi sio siasa, isipokuwa ukiwa mapenzini, jinsi unavyoendesha mapenzi, ile ni siasa unaofanya.
Yaani ninachotaka kukwambia ni kwamba siasa ni maisha yako ya kila siku.
Kama mimi nipigie simu saa 4 tu, saa 2 nilikuwa nakuwa niko kazini.
Kwa hiyo sio uongo. Siasa ni real, it's not fake. Ni watu tu kuitafsiri.
Ila
Mtu anakuambia siasa ni uongo, ni watu
Basi nikuombe
Ngoja Kala.
kuitafsiri.
kitu, nikuombe kitu.
Ni kwamba
Basi
Nikuombe kitu.
maisha yako unaoishi wewe leo.
na bahati mbaya.
Nikuombe kitu mzee. Na kuomba tuziweke siasa katika sehemu mbili.
Yes.
Hiyo siasa ambayo tunaiongelea hapa, nadhani tunaongelea siasa ya hawa wanasiasa ambao wanagombea majimboni.
Ni sawa, ni sawa.
Okay. Sasa
Hatuongelee siasa za sisi maisha yetu na watu wengine.
Hapana, hapana. Ni active politics
Tuongelee siasa za wanasiasa. Ehe.
sasa ndio hapo mnapokuja.
hiyo kabisa.
Nitaka kwanza kukupa kwanza maana yake ni nini. Yaani uijue maana yake ni nini. Ili mtu akikwambia siasa ni uongo, uwe na reason.
Uwe na yeah.
Ndio maana hiyo.
Unajua
Ya kwamba siasa si uongo, siasa
Siasa si uongo, siasa ni ukweli.
isipokuwa
ndio.
Ila wanaoongea siasa ndio wanaongea uongo.
ndio waongo kweli.
Kwamba bana mpige siasa kidogo. Hata siku moja nimsikia waziri mkuu anazungumza. Alisema kwamba nilienda pale Kongwa pale tukaongea, nikaona wanielewi, ikabidi nipige siasa kidogo, alafu wakanielewa. Sikio nikakutana naye nikamwambia, wewe waziri mkuu
Ehe, umeona sasa?
Kauli zile za mchakato tunazingatia mantiki, sijui ni protocol.
umedanganya. Yaani au anakupa maneno magumu ili usielewe, alafu anakuambia nilimpiga siasa kidogo pale.
Ehe, protocol.
Siasa si uongo, siasa ni ukweli. Ila wanaouongea ndio wanaongea uongo.
Uongo
Na ili siasa sasa ya
Sasa mwanasiasa ni nani? Mwanasiasa ni mtu anayeongea ukweli.
au uongo au wanaovisha uongo ukweli.
Kwa sababu siasa ni ukweli. Ila sasa yule
Mimi naona mwanasiasa kwangu mimi tukija kwenye kwa mwanasiasa
Wana kauli yao moja wanasema kwamba achana na ukweli, kinachomata ni ule uhalisia
unauona unausikia pale.
yeah.
tunaowalisha.
Sasa mwanaharakati ni mtu gani?
Umenielewa vizuri? Unajua hiyo kauli mimi kwa Kizungu naweza kusema vizuri, lakini kwa Kiswahili ni kutafsiri hivyo.
Labda useme kwa Kisukuma.
Huko ndo basi.
Unajua mwanaharakati, yani kuna